Kwa mambo ya maandamano, baba, unajua wakati alikuwa kiongozi wetu hapa, yeye ndiye alikuwa anapanga maandamano kwa hii nchi. Si mnajua baba alikuwa anapanga maandamano? Yeye akipanga maandamano anajitokeza yeye mwenyewe, na pia anajitokeza na watoto yake. Alikuwa anajitokeza na Winnie, anajitokeza na Raila Junior na hata Rosie. Lakini siku hizi tunaona maandamano inapangwa na viongozi na wanarudi kwa nyumba na wanawacha wananchi wanatoka nje. Juzi nilisikia viongozi hao wakiincite wananchi. Wana incite wananchi, tokeni nje mpende mfanye maandamano, lakini wao wanabaki nyuma. Hata huyu seneta wenu ako na mdomo mrefu, anaongea anasema tuendeni maandamano na hata hajitokezi nje. Nataka watu wa Nairobi mjue kwamba incitement, political incitement ya viongozi lazima ishe. Hii mambo ya mchango ya kusaidia wananchi, unajua wakati tulikuwa opposition, tulikuwa tunapinga serikali, hatukuwa na pesa. Sasa tumeingia kwa serikali na tuko kwa serikali, mbona tusitumie pesa na tuko kwa serikali? Sasa mimi nikisema mimi ni chairman ya budget na nikikuja hapa siwezi toa pesa, hii ni chairman ya budget bandia gani? Sasa nataka niambie hawa watu kwamba mkiwa opposition mnakaa opposition na mnakaa na njaa. Na ukikuja kwa serikali, serikali ni kitu lazima watu wakule. Ndio nataka niambie watu kwamba wasiwachane na sisi. Sisi tulichoka na kazi ya opposition, tukaingia kwa serikali ya William Ruto, tumesimama, tumekaa kwa hiyo serikali na matako yetu mbili mbili. Sasa yale maneno tunafanya kwa serikali, nyinyi kama mko huko nje mnafanya incitement, hiyo ndio kazi yenu, fanyeni incitement, but allow us to do our work. Tunapanga serikali, tunaleta maendeleo, tunahakikisha kwamba maendeleo imeenda kila nchi, kila sehemu ya nchi. Maendeleo iko huko Northeastern, iko Coast, iko Nyanza, iko Western, kila mahali maendeleo, hata Nairobi hapa iko maendeleo. Sasa hiyo ndio kazi yetu, tunapanga serikali, tunafanya vitu mingi kupanga serikali. Wewe unangoja utafanya maandamano ndio uingie kwa serikali, hautaingia kwa hiyo serikali. Pia nataka niseme kwamba hakuna mtu atashinda William Ruto kwa hiyo uchaguzi inakuja. Hakuna mtu atashinda William Ruto. William Ruto anaenda kuchaguliwa tena mara ya pili 2027, na akishachaguliwa tutaendelea kubaki kwa serikali. There is no solution. There is no solution you can get from opposition. I want to tell you the truth. There is no position you can get from solution you can get from opposition. Kazi ya opposition ni ile kazi unafanya, unarudi kwa nyumba njaa. Unapinga serikali, unapigwa tear gas. Hakuna serikali haizi piga mtu tear gas kama unaleta nyoko nyoko. Hata mimi nikikuwa president nitapiga nyinyi tear gas. Kama wewe unakuja kupinga mambo ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii watu, leave us alone, we know what we are doing. The President of the Republic of Kenya, William Ruto, amepanga kazi sawa sawa na amehakikisha kwamba everybody, every region is reflected in his government, because the law says that government of Kenya must reflect the regional diversity of the country. If you are forming a government of the Republic of Kenya, the government must reflect regional and ethnic diversity. So we want to see a government that incorporates each and every section of the country. And this is what William Ruto has done, and that's why we are supporting William Ruto.